Yake itimie, ili makusudi yake yakae. Nasema hivi, sikiliza, Yesu Kristo alipokufa, kuna mtu mmoja anaitwa Arimathayo. Huyu Arimathayo ndiye ambaye alikuwa tajiri mmoja. Huyu tajiri alikuwa anamfuatilia Yesu. Alikuwa anamfuatilia Yesu tangu anaanza huduma yake, na alikuwa anamuelewa, lakini hakuwahi kujitokeza mbele ya Yesu. Hata wanafunzi wake hawajawahi kumuona Arimathayo. Lakini alikuwa tajiri mmoja ambaye anamwamini Yesu, anamuelewa Yesu, anamuelewa anavyoongea. Maandiko yanasema siku alipokufa akawaambia, tayari nishaandaa kaburi ambalo limechongwa la mwamba, lazima azikwe huyu mtu, mwili wake uwe kwenye kaburi hili, maana sio mtu wa kawaida. Na nikwambie hivi, kuna wale watu tunasema hivi, unajua umeambiwa au nimeambiwa, unajua nikitakapokufa sitazikwa. Kuna watu ambao wanakufahamu wewe ingawa hawajatokeza leo, lakini wanakuelewa sana, na usiwa let down, usiwakatishe tamaa, wewe songa mbele, kwa sababu kuna watu ambao wanachochea kwa nyuma, wewe hujawahi kuona. Ni kweli umeenda, mama ni magumu, hakuna mtu. Wale ambao wanatokeza wanakuonyesha, wale wana wakati wao, wana majira yao, lakini kuna ambao huwajui, wanasubiri mahala ulipokwama wanyooshe mikono yao. Wana mikono mirefu, mikono yao inaweza kufika pale ulipo, ingawa wako mafichoni, lakini wana mikono ambao mikono yao itafika pale ulipo na itakunyanyua tena. Wale waliosema umekwisha wataona kuna mkono umekuinua. Wale waliosema umepoteza wataona kuna mkono umekusaidia. Wale waliosema hutaweza wataona kuna mkono umekuwa pamoja na wewe. Nasema endelea kumtumaini Bwana, endelea kukimbilia mbele za Bwana. Kiachilie kile kilichoko ndani yako, achilie ule uwezo. Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema ndipo likatokea changamoto. Changamoto hii ilikuwa ni ya kuabudu sanamu. Biblia inasema hawa vijana wakasema, hapa ndio penyewe, hapa lazima hawa watu wajue Mungu tunayemtumikia. Kwa sababu kwanza, kwa nini wamethubutu? Walikuwa na uhakika na Mungu alionao, walikuwa wanamwamini Mungu aliye naye. Mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu aliye naye hawezi kuona tashwishi kwenye mazingira yoyote.